Baada ya hapo Bi Fatma akaketi kwenye kile kiti huku akifikiria, yaani Juma ni wa kunionyesha mimi dharau kiasi hiki kisa yule house girl? Ama kweli hawa vijana wana shukrani hawa? Ah! Ila huu msiba sitausahau kwa kweli. Mr. Othman, huko ulikolala ujue tu kuwa umeninyoosha. Mimi ndo nishaachwa hivi hapa. Alafu akasikitika kwa ishara ya kutikisa kichwa. Mara Asha akafika pale na kuanza kusema, mama samahani, nimeona kama shemeji Juma alikaa hapa, ametoka? Bi Fatma akajibu, ya ametoka, sijui ameita ndani huko, hata sijajua alikoelekea. Asha akasema, da, sasa sijui na mume wangu utakuwa umemuona. Bi Fatma akanyoosha kidole ule upande wa kuelekea nyuma ya nyumba huku akisema, yule kule anaongea na mlevi wenu. Asha akaondoka pale alipo Bi Fatma, moja kwa moja akaelekea waliposimama Hemedi na Joseph. Akamkuta Joseph akiwa anasema, da, nimekuelewa kakaangu, nimekuelewa, unisamehe sana na uniombe msamaha kwa wote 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 kabisa. Niombe msamaha, mimi sitalewa tena kakaangu. Kwa kweli nakiri nimekosa, nimekosa kabisa kakaangu, nimekosa. Oh, shemeji, karibu. Asha akamwegemea mume wake huku akisema, asante shemeji. Kisha Joseph akaanza kuondoka huku akisema, sasa kaka, ngoja mimi nikalale, sitaki kuonekana mpaka pombe zinitoke zote, sitaki kuwatia aibu tena kaka zangu. Hemedi akamjibu, haya sawa, nenda ukalale mdogo wangu. Baada ya Joseph kuondoka, ndipo Hemedi na Asha wakasogea kwenye sehemu yenye viti, wakaketi na kuanza kupiga stori, huku Asha akionekana kudeka sana. Muda huo baadhi ya waombolezaji wakawa wanatazama Hemedi na Asha huku akisema, yani katika wakwe wa marehemu yule dada ndo anaonekana hajali hata kidogo. Hebu oneni anavodeka kwa mumewe, utazani hayuko msibani. Ah! Dada amekosa aibu yule. Asha na Hemedi japokuwa walikuwa wanasikia minong'ono hiyo, lakini hawakuonyesha kujali. Ndio kwanza wakazidi kudekezana. Muda huo Keti akawa anatoka ndani huku amejifunika kanga kwa sababu ya baridi. Akateremsha barazani, alafu akaanza kutembea taratibu huku akitazama nyota angani na kufikiria, da, naona maisha yangu yamevurugika yote ndani ya siku mbili hizi kwa sababu ya kutomuona tena baba. Japo enzi za uhai wake nilikuwa sionani naye kila siku, lakini nilikuwa nina amani ya kujua kuwa siku yoyote na muda wowote nitaonana naye. Ila sasa nafasi hiyo haiko tena, tumebaki wenyewe. Da! Keti akasogea mpaka getini, akawa ameegemea ukuta huku akitazama nje ya geti. Mara akahisi ameshikwa begani, hivyo ilibidi ageuke haraka. Akamkuta kuwa ni Kelvin. Hapo ndipo Keti aliposema kwa upole, "Oh, Uncle Kelvin." Kelvin akatabasamu na kisha akasogea pembeni ya Keti, akaegemea ukuta huku akisema, "Naona uko mbali sana kimawazo, eh?" Keti akashusha pumzi na kusema kwa upole, yeah, Nawaza maisha yetu jinsi yatavyokuwa sasa hivi, especially mimi, maana baba ndo alikuwa kila kitu kwangu mimi, licha ya kuwa amenisomesha mpaka nimepata kazi, sasa najitegemea mwenyewe, lakini yeye ndo mshauri wangu. Alikuwa ananifariji mno kila ninapopata shida. Yaani sasa hivi ndo hayupo tena. Kelvin akajibu, lakini nadhani hamna kilichoharibika kwa sababu mama yenu Mariam bado yupo. Naamini ana nafasi kubwa sana kwako kwa sababu amekulea tangu mdogo mpaka unafika hapa. Keti akajibu, ni kweli Mariam ni mama yetu, naweza kusema ni mama yetu mzazi kabisa, kwa sababu ametulea kwa miaka mingi sana. Hakuna mtoto aliyemkuta ambaye ana zaidi ya miaka 10 kati yetu sisi wote. Of course yeye pia ni mshauri wangu sana, lakini baba alikuwa ni mshauri wangu zaidi. Kelvin akajibu, pole Keti, basi kuanzia sasa nifanye mimi kuwa mshauri wako. Keti akageuka kumtazama Kelvin kwa mshangao, alafu akamjibu, kama nitaona inafaa kuwa hivyo, basi usijali, utakuwa mshauri wangu. Mara ghafla akafika Queen pale, akamshika mkono Keti na kumvuta kwa nguvu, wakatoka nje ya geti. Wakati huo huku Kelvin akabaki anashangaa. Queen akampeleka Keti mpaka upande wa pili wa barabara, alafu akaanza kumwambia kwa ukali, Keti, nakuita tena Keti, hivi unajua kuwa Kelvin ni mume wangu eh? Unatambua kuwa mimi Queen shangazi yako ni mke wa ndoa wa Kelvin eh? Keti akamtazama shangazi yake kwa mshangao na kisha akamuuliza, Auntie Queen, kwa nini unaniuliza hivyo wakati unajua kuwa nafahamu kwamba Kelvin ni mume wako tena wa ndoa, na mimi yule ni mjomba wangu kwa sababu yako? Queen akamjibu kwa msisitizo, Keti, wewe ni mtoto wangu, hata kama sijakuzidi sana umri, lakini mimi ni shangazi yako. Nimetoka katika tumbo moja na baba yako mzazi. Tafadhali Keti, narudia kukuambia tafadhali, naomba umheshimu mume wangu kama unavyomheshimu mume wa dada Sara. Maana huwa nakuona tu jinsi mnavyokuwa pamoja wewe na mjomba wako Kelvin kila wakati. Mbona mwenzako Zuena sijawahi kumwona hata mara moja akifanya hivyo? Kwa nini iwe wewe tu? Keti, naomba unielewe. Sipendi kuona au kujua kwamba una mazoea na mjomba wako. Utambue kuwa Kelvin ni mjomba wako. Hebu naomba tafadhali msinichezee akili ili mukumbushe enzi zenu mlizokuwa wapenzi. Hata kama Kelvin alikuwa ni mpenzi wako enzi hizo, lakini yule siyo ex wako, yule ni mjomba wako wewe. Pete ya ndoa hii hapa. Kisha Queen akaondoka kurudi ndani, huku Keti akiwa amebaki hoi kwa mshangao. Queen alipofika karibu na geti, akavutwa mkono na Kelvin, wakasogea pembeni, huku Kelvin akiuliza, mke wangu, umemfanya nini Keti? Queen akamtazama mume wake kwa mshangao, alafu akamuuliza, mbona unahofu naye sana yeye kuzidi mimi shangazi yake? Tunaofanana vinasaba vya damu.
Kelvin akamjibu, ni kwa sababu sijaelewa jinsi ulivyomtoa hapa. Ni kama una hasira naye sana eh? Umemwambia nini? Mara Keti akafika getini hapo, akawatazama Queen na Kelvin katika hali ya unyonge, kisha akaondoka zake kuelekea ndani, ambapo Kelvin akajikuta akizidi kujawa na hofu. Hivyo akamuuliza Queen, mke wangu umemwambia nini Keti? Eh? Umemwambia nini yule? Queen akatoa mkono wake kwa nguvu kwenye kiganja cha Kelvin, huku akisema kwa ukali, he, mume wangu, kwani ni nini? Mbona sikuelewi? Kwa nini uniulize kwa msisitizo na kwa ukali kiasi hicho? Eh? Kelvin akamjibu kwa ukali zaidi, kwa sababu mimi ni mume wako na nahitaji kujua. Queen akamjibu, tulikuwa tunaongea mambo ya kifamilia, ni hivyo tu basi. Kwa heri, acha nikamliwaze wifi yangu ndani. Kisha Queen akaondoka, huku Kelvin akionekana kumtazama mke wake kwa hasira sana. Siku ya pili alfajiri, wakati mwanga unaanza kutanda, ndipo Innocent aliposhtuka kutoka usingizini akiwa amelala ndani ya gari lake. Akainua siti, kisha akachukua simu akatazama saa, akakuta kuwa ni saa 12:05. Innocent akateremka katika gari na kutoa chupa ya maji safi, akanawa usoni, kisha akafunga milango ya gari na kuelekea eneo la ndani ya nyumba ya marehemu Mr. Hoffman. Akakuta kuwa bado watu wengi wamelala. Mara ghafla Innocent akashtuka baada ya kumuona mke wake Sara akiwa amejilaza begani mwa Chris. Msibani.